Mtazamaji, maandiko matakatifu katika Biblia yanasema kwamba wanawake ni jeshi kubwa. Mwanamke ni nguzo ya familia, lakini pia mwanamke kapewa uwezo mkubwa sana wa kuweza kutambua mambo mbalimbali. Karibu sana mtazamaji, hii hapa ni kutoka kanisani ya Habari Maalum TV. Mimi naitwa Josefu Mashenene na leo nipo katika kanisa la FPCT Chamazi lililo chini ya mchungaji kiongozi mchungaji Josias Singo, ambapo tumefika hapa katika ibada hii ikiwa ni siku ya maadhimisho ya wiki ya wanawake FPCT kitaifa, ambapo mhubiri wa leo Mary Bashumika amehubiri juu ya viwango mbalimbali vya kumjua Mungu na kusema kwamba kiwango ambacho unamjua Mungu ndicho kiwango cha baraka zako. Kiwango ambacho unamjua Mungu ndicho kiwango cha baraka zako. Twende moja kwa moja tukatazame namna ambavyo ibada imeisha katika kanisa hili la FPCT hapa Chamazi.
Wapi wanawake watangazao habari njema? Haleluya, haleluya! Pigia tena Yesu makofi, shangilia Yesu wewe, pigia Yesu makofi wewe, shangilia Bwana. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Nawasalimia kwa jina la Yesu. Nawapenda na nyie mnajua. Nawafurahia sana. Mungu awabariki tena kwa kunikaribisha. Asante baba mchungaji, asante viongozi wote wa kanisa pamoja na wamama wazuri. Nimefurahi. Niwakuta wamama wamejawa na moyo wa shangwe. Lakini kitu ambacho kimenifurahisha zaidi, wamama wamevaa sare za kufanana. Haleluya. Haleluya. Hii ni ishara ya kwamba mioyoni mwao wameelewana. Jambo hili wanakwaya tulichunge sana. Katika ulimwengu wa roho lina maana na katika ulimwengu wa mwili halina maana. Kwamba unakuta kwaya ina sare, lakini sare hazifanani. Haleluya. Lakini wamama wa leo wapigie makofi sababu sare zao zinafanana. Haleluya. Kwa majina naitwa Mary Fredrick Bashumika, mzaliwa wa mkoa wa Kagera ninayeishi katika mji wa Dar es Salaam. Mbagala, Chamazi, Magengeni kwa Mfindi. Ni mwanamke tu nimeokoka na kwenda zangu tu mbinguni. Lakini bado mbinguni hatujaenda. Kwenda mbinguni sasa hivi ni uvivu. Haleluya. Ukiona mtu anataka kwenda mbinguni sasa hivi ni nini? Ni mvivu. Basi nawashukuru sana, nawapenda sana kama nyinyi mnavyonipenda. Kama tunavyojua kwamba siku ya leo ni siku muhimu sana ambayo Tanzania nzima kanisa la FPCT wanawake wote wanawezesha mfuko kitaifa, wanalionyesha kanisa wao ni kina nani, afya yao inaendeleaje. Tumshangilie Bwana maana wanaendelea vizuri. Na mimi hapa nimepewa nafasi ya kumalizia kipande kidogo ambacho kimebaki. Sasa kabla ya kwenda kuhubiri, kwa sababu tuko watu wote, lazima niwatambulishe kidogo wanawake na mimi nikiwepo. Haleluya. Na mimi nikiwepo lazima tujitambulishe. Maandiko yanasema Yesu aliposema mimi ni mwana wa Mungu, watu wote wakaanguka wapi? Haleluya. Lakini Yona aliposema mimi ni Mwebrania, wakasema huyu atakuwa amekosana na Mungu wake, maana Mungu wake wanamjua. Haleluya. Sasa na sisi wamama lazima tujitambulishe kidogo, alafu baadaye tunahubiriana. Somo la leo linasema kiwango unachomjua Mungu ndicho kiwango cha baraka yako. Haleluya. Haleluya. Kiwango unachomfahamu Mungu ndivyo namna anavyokubariki. Kiwango unachomjua mume wako ndivyo namna anavyokuhudumia na kukupa nafasi. Kiwango unachomjua mkeo ndio namna anafanya maajabu ndani ya nyumba. Kiwango utakachofahamu mtoto wako ndivyo atakavyokuwa juu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo nawatambulisha kidogo wanawake. Bwana asifiwe. Sisi wanawake Bwana, nguvu ya mwanamke ni maombi.
Yaani huu ni utambulisho, haujawa kwenye somo. Nguvu ya mwanamke ni nini? Japo naona huku ndani kuna wanawake lakini hawaimbi na wala hawana sare, yaani wao ni watazamaji. Halo. Biblia inasema hivi, wakati Hawa alipokwenda kwenye bustani ya Eden, akashawishiwa, akala tunda, akamletea mume wake. Maandiko yanasema Mungu alipokuja akamtafuta Adamu. Kilichofuata alisema, wewe mwanamke, kwa sababu umefanya haya, naweka uadui kati yako na nyoka, uzao wako nyoka ataugonga kisigino na wewe utampiga kichwa. My friend, kumbuka nyoka ameambiwa atambae, wewe umesimama, lakini unapaswa umpige kichwa. Hawezi mpige umesimama, lazima uiname. Yeye yuko chini na wewe unatembea, ni rahisi kukugonga. Kwa hiyo chochote kinachozaliwa na mwanamke kiko vitani, na hii vita aliweka Mungu, hakuna mtu anaweza ibadilisha. Kwa hiyo mwanamke ni mtu wa vita. Ujua ukishika biashara wewe ni mwanamke, shetani ameamuliwa kuigonga. Ukiwa na mume wako, shetani ameamuliwa kumgonga. Ukizaa watoto, shetani amepewa nafasi na wewe umeambiwa uwe mtu wa vita. Huwezi piga mtu kichwa na kama una mbinu. Tunaelewana? Tunaelewana? Kwa sababu kichwa mtu anakuangalia, unamkabili vipi kama huna uwezo na ujasiri na una silaha kama za Daudi? Atakunyanyasa siku zote. Kwa hiyo kanisani tukiteseka ni wamama wajampiga shetani kichwa. Mwanaume ameambiwa hivi, kwa jasho atakula, michongoma itamzalia, yani atakuwa yeye ni mtu wa kufanya kazi na kuleta ndani, sio mtu wa vita. Vita ni sisi. Sasa huyu mama amekaa tu kanisani, ana mume, anatarajia kuolewa, ana watoto, amekaa tu nyumbani, ana biashara, alafu unafikiri kwamba mume atakuwa salama? Unafikiri kwamba watoto watakuwa salama? Vita ilipangwa na Mungu. Kwa hiyo kuna wamama hapa wamekaa tu. Sasa sijawaona wakinyosha mkono kama ni wageni. Hili jambo ni kama vile aliwahusu. Nataka nikwambie, wakati ukifika wa kugonga kisigino mambo yako, utakuja hapa, hakuna atakaye kupigia message, hakuna atakaye kuita, maana hii vita inakuhusu wewe. Wamama tunaelewana? Haleluya, haleluya. Sio kama kuna mtu ananisikia. Wewe mama uko hapa tu kanisani kama mtembezi, unakuja kusalimia mtu. Ukienda usali kusalimia mgonjwa, una kikapu cha nini? Halo? Ukienda msibani una mchango wa nini? Lakini huyu amekuja hata mchango mnaotaka kutoa hajatoa, alafu anataka mume wake asichepuke. Wrong number. Poda huwezi kupaka kwa sababu anayetupa maarifa ya kupaka poda ni nani? Mapenzi mazuri huwezi kuwa nayo kwa sababu anayetupa akili ni nani? Kuvaa upendeze huwezi kwa sababu anayetuwezesha ni nani? Anayetubariki ni nani? Anayetupa ujasiri ni nani? Mume wako utamchukua asubuhi saa 2 na huna neno la kuongea. Kwa sababu mtu ambaye hawezi kumpiga shetani kichwa anaweza kumkamata wao mume wake. Eh? Huwezi kukamata mtu kwa ajili ya kuongea. Matendo mema tunayoyatenda kwa Bwana, Bwana anatuonea huruma. Ukumbuke kwamba mmeo ameamuliwa kutafuta. So anayetafuta naye wanamtafuta, sababu yeye ndio mtafutaji. Halo. Wamama tumeelewana mliokaa? Wamama tuliokaa ndio tuko wengi. Inabidi mchungaji waite waulize wana tatizo gani? Kwa nini hawajisikii vibaya? Mjisikie vibaya, mlipe michango, mpokee simu zetu, jishughulishe hata 500 toa, uza ile gauni, mtumikie Bwana. Bwana atakwenda pamoja na wewe. Haleluya. Samahani kidogo. Umuhimu wa mwanamke kwenye nyumba. Mwanamke yeye Yaani ndio nguzo ya nyumba. Kila kilichozaliwa na mwanamke, shetani aliambiwa akishambulie. Kwa kama mke wa wanaume ambao mko hapa, nisikilizeni vizuri. Tafuta kiboko. Kama hujaimpiga mkeo kwa sababu umeokoka, mchape kiboko kwa sababu hataki kuja kwenye chama. Sababu mtu hajawahi kuheshimu Mungu wake, forget kwamba anaweza kukuheshimu wewe. Wewe tegemee wewe, matendo mazuri utayaona kwenye television. Halo? Halo? Wafukuze wanawake nyumbani. Saa ya kwenda kwenye ibada, mama anafanya shughuli zake. Saa ya kwenda kwenye chama, mama ndo anaenda kwenye vikoba. Unafikiri maarifa ya kukutunza wewe atayatoa wapi? Wa baba. Halo? Halo? Tumeelewana? Mwaruhusu, sio mwaruhusu, muwafukuze huko nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya. Mwanamke ni mkono wa kushoto na mwanaume ni mkono wa kulia. Kwa hiyo mkono huu ukitafuta unawekeza hapa. Hata kama pametoboka, hakuna mwanaume ataweza kutajirika ikiwa mkono wake wa kushoto umetoboka. Ukitafuta hela ukileta, anakuambia na kikoba, sherehe ya nani, nani kafiwa, kwenye ngoma, si nani kafanya nini. Yaani akishaona tu mwanaume una hela, yeye ndo anataja mahitaji yake. Wakati hii ni benki, wewe umeweka hapa, unatakiwa kuja kuchukua. Ukimuuliza hela nilizokupa, hana hata moja. Aliweka wapi hata nyama ukula? Sasa baada ya hapo inabidi uanze kuoga na bukta, kwa sababu benki haina nini? Haina usalama. Inabidi uanze kuoga na nini? Ukisema basi uchukue kidogo mpe mtaji asubuhi kwenye biashara, lakini hana hela. Jioni kwenye biashara, lakini hana hela. Anakopa kwenye kikoba, lakini hata mia kuchangia dagaa hana. Kwa hiyo mwanaume ujue mkono wa kushoto ambaye ni mkeo ndio benki yako. Usalama wa pesa zako itategemea na benki yako. Usalama wa watoto wako itategemea na benki yako ya kuzaa. Malezi ya watoto itategemea na huyo mama. Mwisho wa siku unajitwisha msumari wakati una upara, muda wote unachomwa tu. Sasa tukikuona kanisani ni kama unanena kwa lugha, kumbe una machungu. Maana unawaza nitampeleka wapi, ndoa ni mpaka kifo. Lakini kumbe una msumari kwenye kiatu, unafanya nini? Unatetemea. Unaweza kuwa na ndoa lakini huko nyumbani ndoa haifanyi nini? Haipo. Benki imetoboka. Haleluya. Haleluya. Tunaelewana? Mwanamke anaweza kuishi bila mwanaume, lakini mwanaume hawezi kuishi bila mwanamke, kwa maana alimuhitaji sana na wala hakumuhitaji kwa lolote, kwa sababu tu mtu wa kumwongelesha na kumtia faraja. Sasa yule aliyekuja kukutia faraja, ukiingia tu ndani, umeme, maji, sabuni, sukari, yaani wao unazidi hata Mungu. Sasa kama hauna hela, aurudi nyumbani mapema, inabidi uende kuongea kwa mchungaji ili ukute redio yako imelala. Haleluya. Namalizia tu ili wewe urudi nyumbani ukae vizuri na mke wako. Wanawake wote sio wajinga, wanawake wana akili. Ndio maana Mungu aliona sisi ni sehemu sahihi, akaleta mwokozi apitie kwetu. Alijua sisi ni mikono salama. Ndio maana tunawaambia baba kila siku, ukipenda kulishwa na mke wako utalishwa na shetani, zitatoka kwa mwanaume mwingine, zitaingia kwa mkeo, zitakufikia. Wewe endelea kujikuna ndevu hapo.
Asifiwe. Mimi nakutambulisha tu, mke wako ni mzuri, mwanamke amepewa uwezo mkubwa sana ambao huwezi kuona mpaka umpe nafasi. Haleluya. Haleluya. Mpaka umpe nini? Ukimpa nafasi utaona uwezo mkubwa Mungu ambao aliweka ndani yake. Lakini tunashukuru leo kuona tumepewa nafasi. Haleluya. Kwa hiyo tutaenda kuhubiri sasa sisi kama wanawake. Hapa nipo kwa ajili ya wanawake wa FPCT Chamazi. Kwa hiyo nikuombe tu baba, ukirudi nyumbani utafakari sana. Tafakari juu ya maisha yako ya rohoni, yako mikononi mwa mke wako. Utafakari juu ya maisha ya watoto wako, yako mikononi mwa nani? Utafakari juu ya uchumi wako, uko mikononi mwa nani? Tumeelewana hapo? Tunasikilizana? Sababu yeye ndo ataenda mwambia Mungu, badilisha maisha ya mwenzangu, bariki maisha ya mwenzangu. Anapata akisikia fursa kama hii, anakimbia hata kukopa, anatoa ili wewe wakuwezeshe. Sasa baada ya kutoa amejificha. Kwa hiyo ujue kuna hatari. Haleluya, haleluya. Mpaka hapo tumeshaelewana, si ndio? Twende sasa kwenye maandiko tu, twende kwenye ujumbe wetu. Kiwango unachomjua Mungu ndicho kiwango cha baraka yako. Ukimjua Mungu kwa sehemu ndogo atakubariki. Ukimjua Mungu kwa kiwango kidogo atakubariki kwa kiwango kile kile. Sawa? Namna unavyomjua Mungu ndivyo anavyokutumia. Ukimjua Mungu kwa kiwango kikubwa atakubariki kwa ukubwa. Haleluya, haleluya. Nataka tuandike tumalize ili nihubiri, maana muda wetu ni kidogo. Ongeza kiwango chako cha kumjua Mungu wako. Ongeza kiwango, pandisha kiwango cha kumjua nani? Mungu. Habari ya kupandisha kiwango haihusiani na mtu yeyote isipokuwa mtu mwenyewe atakayesimama mbele za Mungu. Sawa? Haleluya. Kiwango cha wewe kumjua Mungu ni wewe na Mungu ndio unajua safari yako na nani? Na Mungu. Hawa wengine waliokuzunguka wanapaswa wakutazame wewe na wajue namna gani unamuelewa Mungu, na hapo watamheshimu Mungu wako. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya nyumba watu wanaheshimiana Mungu wao. Watu wanaweza wakawa wapendi kufanya wanavyofanya, ila wanajua wakigusa Mungu wao humo ndani hawakai. Kwa hiyo inawalazimu wamheshimu in general, hata kama wataki. Bwana asifiwe. Tumeelewana hapa? Tusome kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo, nataka uone vitu ambavyo shetani akitaka usipandishe viwango vya kumjua, anakuondolea uwezo wako. Unajiona huna uwezo. Mchungaji hapa akisema wewe mama utakuwa shemasi, unahama na kanisa. Kwa sababu nini? Umeambiwa utakuwa nani? Kumbe wewe ni pasta, ila shetani amekuibia uwezo wa kujua wewe ni nani. Ukiambiwa tu uongoze ibada, unaweza usije ibadani, maana wewe unajiona sisimizi, lakini Mungu anakuona wewe ni jitu. Haleluya, haleluya. Ni ngumu asiyejua uwezo wake kutawala. Ni ngumu asiyejua kwamba Mungu wangu ni namna gani alivyo. Unajua, unapomuelewa Mungu unaelewa kwamba yuko ndani yangu, ndio unajipata kwamba mimi ni nani na ninaweza kufanya nini, kwa sababu sio mimi ninayefanya, ni yeye. Kwa hiyo muda wote wakikwambia lolote unasema sawa, sababu umeelewa uwezo wake.
Haleluya, haleluya. Si kuna mtu amenielewa? Hautajiuliza mimi sijasoma. Wewe hivyo vyote waliviona, lakini Mungu anakuona wewe uko kwenye level ya juu. Tusome kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari tutaanzia wa 10 na 20. Biblia inasema Adamu akamwita mkewe jina lake Hawa, kwa kuwa yeye ndiye aliye mama yao wote walio hai. Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi. Bwana Mungu akawafanyia mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyosha mkono wake akatwaa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi ambayo katika hiyo ametwaliwa. Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki ya bustani ya Edeni na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kuilinda njia ya mti wa nini? Uzima. Wakati Mungu amemweka Adamu kwenye bustani ya Edeni, hakuweka kerubi wala upanga wa moto. Tunaelewana? Na maana ndani ya Adamu kulikuwa na upanga wa moto, ndani ya Adamu kulikuwa na kerubi, ndio maana akamweka pale. Haleluya, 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 haleluya. Kwa maana Mungu akiweka mtu mahali, ndani mwake kuna vitu vikubwa kaweka. Kwa hiyo ndani ya Adamu palikuwa na uwezo mkubwa zaidi ya upanga wa moto, haleluya, na kerubi vikilinda bustani ya Adamu. Ila anapomtoa, kwa sababu yeye ndo alikuwa navyo, basi inamlazimu aweke vitu vingine vya kuonekana, kwa sababu anavyoviweka ndani mwako havionekani. Unahitaji Roho Mtakatifu akufungulie ujue umebeba nini. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo naweza kuona kwamba ndani ya mtu Mungu ameweka vitu vikubwa, lakini huyo mtu havijui. Sawa? Kwa hiyo akiwa havijui, unaweza ukaenda kwa mtu mwingine ambaye ni zaidi yako na ukahitaji msaada kwake, kumbe wewe ni zaidi yake, ila hujajua. Kwa hiyo unapoongeza kiwango cha kumjua Mungu, Mungu amefungua ufahamu wako, unapata uwezo wa kujijua kwamba wewe ni nani. Kikawaida wataalamu wanasema mwanadamu alipewa uwezo, tuchukulie 100%, lakini tajiri kabisa ambao ni mabilionea wamefikia 20% tu. Hakuna mtu ambaye amevuka pale. Namna Mungu alivyotuwekea uwezo ndani. Haleluya, haleluya, haleluya. Watu wengi katika kumjua Mungu kuna vidato, sawa? Kuna nini? Kuna chekechea, kuna primary school, kuna secondary, haleluya, kuna elevu na kuna university, sawa? Kuna degree 1, 2 na kuna profesa. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo wewe unatakiwa kujipima kwenye mizani. Ndicho ninachotaka kukisema leo, kwamba utajuaje wewe uko level gani? Bwana asifiwe sana. Si unaona hapa tulipo hivi, kila mtu ana level yake ya kumjua nani? Kila mtu ana level yake ya kumjua nani? Ndio maana unaweza kusema Bwana asifiwe, mwingine akanyamaza.
Lakini anayesikia ni bwana wake ambaye amekuja kufanya nini? Kumwabudu. Ila amefunga mdomo tu. Ila tu kusema amina, mdomo ni mzito. Tumeelewana hapo? Haleluya. Haleluya. Hii leo mimi nazungumzia mtu binafsi, wewe mwenyewe ujitathmini na upandishe kiwango chako. Utakapokipandisha, Mungu atakutumia vya tofauti. Watu watabaki wanashangaa. Na mara zote mtu aliyetambua uwezo wake, watu huwa wakubaliani naye, huwa wanacheka, watu huwa wanazomea. Baadaye akifanya mambo makubwa, ndipo wanarudi upande wake. Sasa wengi huwa wanaishia hapa kwenye kuchekwa, wanakata tamaa, wanarudi nyuma kwa macho ya watu. Wewe huwezi, wewe huwezi kuwa hivi, wewe huwezi, wewe huwezi kufanya hivi, yani wewe hujasoma, kabila lenu hamna kitu, sijui nini, wewe unakaa Mbagala. Wewe anasikia zile sauti zinamchanganya. Daudi hakusikia sauti ya mtu yoyote, maana anajua habari ya Mungu wake kule porini. Haleluya, haleluya, haleluya. Hakuwepo mtu, lakini alipokuja kwa watu amewakuta kaka zake ni wasomi, watu wenye uwezo mkubwa, watu ambao wana elimu zao, wanaopigana vita kwa silaha kubwa. Wanamwambia wewe na hivi uko mweupe, wewe una kiburi, unaambiwa ukae kule porini usikii. Wakati kaja kuwasalimia, yeye akatulia, sababu alijua Mungu aliyekuwa naye. Haleluya, haleluya. Kuonyesha kwamba walikuwa waamini. Mfalme anampa mavifaa yake ya kuendea kwenye vita, lakini alipotembea nayo akakumbuka kwamba kule haya mimi sikuwa nayo, nilikuwa na jina la nani? Nilikuwa na jina la nani? Nilikuwa na jina la nani? Kwa hiyo akawaza, huyu Goliathi na simba kipi kikubwa? Akafikiri huyu Goliathi na dubu kipi kikubwa? Yule Mungu aliyenitetea ambaye hakuwepo mtu, huyo ndio Mungu leo atashangaza hawa watu. Haleluya, tumeelewana pale? Akaamua kwenda kupigana naye na akashinda, lakini angesikiliza maneno ya watu kwa wanavyomtazama asingeweza. Kwa hiyo asubuhi ya leo wewe ndio unatakiwa kujitazama. Yaani wewe ukijitazama kama mshindi, sisi tunakusindikiza kama mshindi. Ukijitazama kama mtu aliyeshindwa, sisi tunakusindikiza kama mtu aliyefanya nini? Tusome kitabu cha Mwanzo. Tuko Mwanzo sura ya 22. Nataka nikuonyeshe mtu mmoja ambaye alipandisha kiwango chake cha kumwelewa Mungu. Unajua unaweza kumuelewa Mungu hata mke wako asikuelewe. Namna tu unavyomuelewa Mungu, mume wako akawa hakuelewi, ila anaenda tu hivi, jamani, si leo tunapelekwa wapi? Yaani namna tu unamuelewa Mungu anashindwa hata kubishana na wewe, anafuata tu. Haleluya. Haya, tusome kitabu cha Mwanzo, maandiko marefu kidogo. Naomba kiongozi wa ibada, dakika zangu zikiisha, zikibaki tano, naleta karatasi. Biblia inasema kuanzia mstari wa kwanza, ikawa baada, Mwanzo 22. Sawa? Biblia inasema hivi, ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu, akamwambia, hey Ibrahimu, naye akasema, mimi hapa. Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakaokuambia. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda yake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa. Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pakali mbali.
Ibrahimu akamwambia vijana wake, kaeni hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena. Basi Ibrahimu akazitwaa kuni za hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanawe, akatoa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote pamoja. Isaka akasema na Ibrahimu baba yake, akanena, baba yangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwanakondoo wa sadaka ya kuteketezwa? Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwanakondoo kwa hiyo sadaka mwanangu. Basi wakaenda wote wawili pamoja, wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. Ibrahimu akanyosha mkono wake akakitwaa kisu ili amchinje mwanawe. Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana wako, usimnyoshee mkono kijana wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee. Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe. Ibrahimu akapaita mahali hapo Yehova Yire, kama watu wasemavyo leo, katika mlima Bwana inapatikana. Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee, katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitakuzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umetii sauti yangu. Haleluya, haleluya. Kuna mahali hapa Ibrahimu alienda kumuuliza Sara. Ukimjua Mungu unatenda mambo yanayopita akili zako, kwa sababu kumjua Mungu ni ufunuo. Hauwezi ukafanya kwa akili zako. Ukiona unafanya kwa akili zako bado hujamjua Mungu. Mwambie Mungu, nipandishe kiwango, kwa sababu Mungu unafanya vitu ambavyo hata jirani anakushangaa kwamba unataka kuuza kiwanja ujenge kanisa alafu wewe ukapange. Yaani hai make sense. Tunaelewana? Kwamba mtu anataka kutoa gari ampatie mchungaji yeye atembee kwa mguu wakati ameisotea miaka nenda rudi. Yaani I don't care mke wangu atasemaje, ataondoka atabaki. Yaani huyo mtu yule akili zake zinaondoka, akili za Mungu zinafanya kazi. Hapo mwanadamu yeyote hawezi kukuelewa. Haleluya, haleluya, haleluya. Fikiria, ametafuta mtoto miaka imefika 100, mpaka mke wake amefunga siku zake, lakini bado anatafuta nini? Wakina mama kama kawaida, wakati mwingine tunawasukumia kwenye maovu waume zetu, na wakishatenda maovu sisi ndo wa kwanza kwenda kwa mchungaji. Na leo anamwambia sasa hatuzai, na ajili yuko hapa. Ulale naye huyu tupate mtoto. Halo, Halo? Ibrahimu akafanya nini? Akakubali. Amezaa mtoto tena, huyo huyo Sara anasema hataki, maana anaona yule mama ana kiburi. Kumbe alitegemea nini? Baada ya kupata mtoto yeye hana mtoto, si lazima atakuwa na kiburi. Lakini Ibrahimu yeye alikuwa amenyoka. Mungu anamwambia mtoto wako anakuja ambaye ni Isaka, anasubiri. Unajua, ukimsoma Ibrahimu unaelewa, wamesafiri na mke wake ameenda, anamwambia mke wangu, wewe ni mzuri sana na wewe ni mrembo, na hii nchi tunayoenda mfalme ana tamaa, wakati atakapokuona ataamua kuchukua, kisha mimi aniue. Kwa hiyo ili wewe unitendee fadhili, inabidi unikatae kwamba mimi si mumeo na mimi ni kaka yako, kwa sababu jambo moja tu napaswa kutenda mapenzi ya yeye aliyenipeleka. Jambo moja tu natakiwa kufanya mapenzi ya Mungu wangu, haijalishi atakubeba, kwa sababu alinipa wewe, ana uwezo wa kukulinda, na hata asipokulinda mimi natimiza mapenzi yake. Awazi kwamba nyumbani utanisema, awazi kwamba utaondoka. Yeye mtu anayepandisha kiwango cha kumjua Mungu huwa awazi itakuwaje baadaye. Haleluya, haleluya. Anaenda kweli, wamemuona tu. Mfalme akasema mpitishe wapi? Akasema mimi ni dada yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema usiku wa manane akamwambia mfalme, wewe ni mfu wewe, maana umechukua mke wa nabii. Haleluya! Tukipandisha viwango vya kumjua Mungu, waume zetu watachukuliwa. Wakati watachukuliwa, Bwana atapiga ugumba ukoo mzima. Wanaume zetu wataenda mahali, wake zetu watachukuliwa. Leo hii limekuwa jambo la kawaida kusikia mke wa mzee wa kanisa alitembea na muumini kanisani, na muumini bado ana macho, na muumini bado anafanya biashara. Oh my God! Wakati mke wa nabii amefanya nini? Amechukuliwa. Tupandishe viwango vya kumjua nani? Wakati mtu atanyosha mkono kugusa biashara zako, Mungu anakata ule mkono. Wakati mtu atanyosha mkono kugusa familia yako, Mungu anapiga ule mkono. Kwa sababu Mungu hawezi kuacha wakutende mabaya, sababu yeye anamjua kwa level za juu. Kwa hiyo watu wote wataambiana kwamba cheza na familia nyingine, lakini sio ile. Haleluya, haleluya, tunaelewa? Biblia inasema Mungu akamwambia, nataka mtoto wako Isaka umpendaye. Anambeba. Hivi umeshapata picha mtoto wako mzuri unayempenda, alafu mnaongozana, si ndio? Na wewe moyoni unajua huyu unaenda kumchinja. Halafu ndo anakuuliza maswali. Sasa baba, kuni zipo, kisu kipo, moto upo, huyu mwana kondoo uko wapi? Naye anakuambia Bwana atajitwalia. Unafikiri moyo wa Ibrahimu ulikuwa na wakati gani? Haleluya. Na huku Sara hajamuaga, ameondoka. Ndio maana kwenye nyumba ukitaka kutoa mchango wa ujenzi, wewe toa, kwa sababu huyo mke wako anayekuzuia kwamba mtafilisika, hizo hela zitaisha na utajua zimeenda wapi. Wakati utakuwa umetoa unapandisha cheo, yeye atakuwa anakenua meno, anasahau kama ndo alikuwa kizuizi cha wewe usitoe. Hello. Halo. Halo. Kama wewe ni mama, wamama mpo hapa, wangapi waume zenu hawajaokoka? Nikusaidie tu kidogo. Mko huko ambao waume zenu hawajaokoka? Hawapo? Au ampo? Eh? Eh? Kwa hiyo nikiona mmejaa hivi na waume zenu wako hapa, alafu hutaki kunyosha mkono, mimi napata picha gani? Haleluya. Haleluya. Wamama mnanisikia? Hili linawahusu nyinyi hapo. Hivi kama mume wako anaenda kusali mahali ambapo wewe upo juu, ujue cha moto kinakuja. Tunaelewa hapo?
Alafu uko unachekelea tu mimi nasali FPCT. Umeshamwambia Bwana amrudishe huko? Wewe unajua kule wanaomsalimia, unajua wanaobadilishana nao namba. Na sisi wahubiri tukishafika tunamwambia mwangalie jirani yako umsalimie. Akiangalia anaona poda tu zinateremka, anaona tu uwanja. Wewe akikuangalia mama unanuka moshi. Saa ngapi asichukue namba ya simu ili baadaye akamtafute? Wewe uko hapa unachekelea tu. Au mume wako sasa hivi anasali kwa nabii gani? Yuko kwa mchungaji nani? Sadaka zake anatoa wapi? Umekaa? Haleluya. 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 Sasa msaidie mume wako kwa kutoa sadaka kanisani. Chukua sadaka, peleka kwa mchungaji, mwambie nataka mume wangu asali na mimi. Haleluya. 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 Mwambie kwamba nataka mume wangu asali, maana si mjane, haujaachika, lakini tangu uliingia kwenye huu mlango uko peke yako. Halo? Unajua ukiwa unaishi kawaida na kila kitu utaona ni cha nini? Hakuna kawaida hapo. Lazima udai haki yako mbele za nani? Mama, tumeelewana? Kwa hiyo Ibrahimu akaenda, ajali nyumbani itakuwaje? Biblia inasema kwa tafsiri ya Biblia, yeye Ibrahimu aliua mtoto wake. Kwa tafsiri ya Biblia, yeye alichinja. Kwa tafsiri. Kwa sababu tayari ameshasema Mungu hawezi chochote. Anasema alitoka kwa Bwana atarudi kwa Bwana. Ninachotakiwa kufanya ni Mungu kaniomba nini na mimi nikutekeleza kwa sababu namjua. Haleluya. Ndipo Mungu anamwambia basi. Hakuwaza kwamba mtoto baadaye atanikataa, atanichukia. Hata mtoto anajua swala la Mungu wa baba yangu likifika, hata mimi naweza kutolewa sadaka. Sio kama utanipata. Umeelewa hapo? Kwa hata mtoto hawezi kuuliza, hata mke wake akiona amerudi kutoka mlimani, anashukuru Mungu, maana bwana huyu kwa bwana wake huwa atabiriki. Ikiwa kama mimi alinitoa kwamba niwe dada na niende kuchukuliwa na mfalme, mtoto ni kitu gani? Kwa hiyo akiona mtoto anarudi anasema huyu ni muujiza, maana huyu bwana kwa Mungu wake hawezekani, ameshindikana. Mungu anataka watu walioshindikana kwa Mungu, ambao hawajiulizi maswali, watu ambao hawahitaji kikao, wanapopanga na Mungu wanalia na Mungu wao. Tumeelewa? Tusome kitabu cha Mathayo. Mathayo sura ya 16 kuanzia mstari wa 13. Tumefika. Biblia inasema basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena ni Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia, au mmojawapo wa manabii. Akamwambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Haleluya. Kuna watu wawili kwenye Biblia. Kuna Yohana aliyependwa na Yesu na kuna Petro aliyempenda. Tunaelewana? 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 Ukisoma Biblia hata kina Walikuwa wanamwonea wivu Yohana ambaye aliegemea kwenye kifua cha nani? Cha Yesu. Alipendwa. Alipopendwa, Biblia haionyeshi chochote ambacho alikuwa anakifanya. Ukisoma kwenye vitabu vya historia, wakati alikamata na wenzake walijaribu kumkata kichwa, ikuwezekana. Kile kitabu anasema akakatwa mikono, akapeleka kwenye kisima cha Patmo, huko huko mikono ikaota, ndio akaandika kitabu cha Ufunuo. Haleluya, haleluya. Huyo ndo alipendwa na nani? Huyo alipendwa sana na nani? Tunakuja kwa Petro ambaye alimpenda sana nani? Tumeelewana hapo? Kuna tofauti ya kumpenda mtu na kuna tofauti ya kupendwa. Ndio maana sisi wamama wakati mwingine tunajisahau kwa sababu waume zetu wanafanya nini? Tunafika mahali tunaona wajomba, mashangazi washakutolea mahali, ameshakuweka hapo, ushafunga ndoa, anasema hata mpaka kifo. Kwa sababu unapendwa. Utakatwa mikono, utawekwa kwenye kisima cha Patmo. Shauri yako. Amka usingizi. Biblia inasema Petro alimpenda Yesu. Aliamini uwezo wake mkubwa. Aliamini hakuna mtu anaweza mgusa akiwa na Yesu. Aliamini hakuna jambo lolote litatokea kwa sababu alimpenda. Hata alipokuwa anamwambia wewe shetani, rudi nyuma huko, yeye Petro anajiangalia, anaona mimi sio shetani, anaendelea kwa ule upendo. Watu wanamuita ni mtu mwenye kielele. Anasema mimi Bwana utakapokanyaga mimi nitakanyaga pale. Anampenda tu. Sio kama unanielewa. Yaani aliamini hakuna mtu atakayemgusa. Wanafika kule wanamkamata, anakamata mtu anamtoa sikio, Yesu anarudishia, anasema hamna shida yoyote. Lakini Yesu akamwambia wewe utanikana. Usiseme kama Yesu alikuwa ajui kama Petro anampenda. Alikuwa anajua, ila anajua ili atimize kusudi la Mungu. Kuna mambo Petro yatampita akili. Haleluya. Ile mambo yakimpita akili haitaondoa maana ya kumpenda. Sio kama tunaelewana hapo? Kwa sababu the end of day tunaangalia mtu anayempenda Mungu amebaki na nini kilichotoka kwa Mungu. Hiyo ndio point. Sawa? Mwisho wa siku tunaangalia yule aliyempenda Mungu alipata faida gani? Tunaangalia alitoka na nini? Wamefika kule wamemkamata. Unajua namna alivyomwamini, namna alivyompenda, yaani pale aliona anamzingua. Kwa hiyo huyo ameamua kabisa watukamate. Kumbe mimi nilikuwa nimemfuata, najua hawezi kukamata jamani. Alafu anajua kabisa kwamba huyu kafanya makusudi. Sasa kaamua kuonyesha hapa napita wapi, maana huyu ndiye niliyemweka mbele. Hawawezi hivi watanikamata na mimi. Kwa mara ya kwanza anasema simjui. Kwa mara ya pili anasema simjui. Kwa mara ya tatu jogoo anawika. Petro anaamka usingizini. Yesu alipomwangalia, Biblia inasema anaanza kulia, mapenzi yake yanarudi pale pale. Si kama unanielewa? Kwa sababu katika kumtumikia Mungu na kupandisha viwango kuna kuanguka. Maana watu wenyewe hawapendi wewe mpende Mungu wako. Watu wenyewe wanakuzonga wakati unapandisha viwango. Majaribu nayo yanakukalia, Mungu anakupima. Humo humo hauna mtu wa kukutia moyo. Hata familia inaweza ikakusukuma. Kila mtu anaona wewe unafilisi familia, kila mtu anaona wewe unapoteza muda, kila mtu anaona hali ya kashiba kwa ajili yako, kila mtu anaona unajaza wageni kwenye nyumba, sio kila mtu anaona wewe ni shida. Sasa mule ndio unaweza anguka, lakini ukiinuka huko pale, haleluya, haleluya, haleluya. Turudie tena hapa tusome kidogo. Biblia inasema Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, eli wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye wapi? Kwa hiyo kumpenda Mungu na kupandisha kiwango cha kumpenda Mungu ni ufunuo kutoka mbinguni. Haleluya. Haleluya. Tunaona hapa tunahubiri tu vizuri, tuna amani. Mwezi wa 6 narudi tena Kongo. Hii sehemu ninayotaka kwenda sasa hivi. Hii sehemu ninayotaka kwenda sasa hivi. Ili uweze kuhubiri lazima wawepo maaskari kama 6 walioshika silaha. Ndio wao wanahubiri nini? Ndio wao wanahubiri nini? Simuona? Lakini mimi habari za maana kuna kule kuna maaskari wa Tunaweza kusema maharamia na wale wenyeji, si ndio? Ehe. Kwa hiyo ugomvi unaweza ukaanza, labda wanamtaka mgeni, wakikorofishana na wale, risasi zitaanzia pale. Kwa hiyo inabidi wakulinde sasa. Yaani wewe unahubiri na risasi ziko pale. Sasa ukiwa unampenda Mungu, hauna muda wa kutafakari, sababu wale walioko pale ni watu wa Mungu, na wewe Mungu amekupa chakula chao. Tumeelewana hapo? Tumeelewana? Tumeelewana? Lakini unajua kwamba siku fulani nilipewa sumu na ikakaa tumboni wiki 7. Risasi Bwana anaweza zishike na zisitoke. Wewe unachojua ni mahali alikupitisha jana na leo atakupitisha. Ni mahali alikuvusha jana na leo atakuvusha. Ni mahali alitembea na wewe jana na leo atatembea na wewe. Ni mahali alikufunika jana na leo atakufunika. Ni mahali alikukumbatia juzi na leo atakukumbatia. Ni ile ajali ya gari iliyotokea, wenzako wakafa, wewe ukatoka salama. Haleluya! Pigia Yesu makofi. Tunaelewa? Biblia inasema akamwambia, wewe ndio mwamba na kwa wewe nitalijenga kanisa. Mwenye kuvumilia mpaka mwisho, mtu asiyeogopa maneno, mtu asiyeogopa kuzomewa, lazima Bwana afanye jambo juu ya maisha yake. Haleluya! Akampa funguo za ufalme wa mbinguni. Hivi nikuulize swali, mtu ambaye ana funguo za ufalme wa mbinguni anahitaji kuomba kwenda mbinguni? Eh? Eh? Hiyo maombi kwako hakuna, kwa sababu uko na kii. Sasa haijalishi ni malaika amesimama getini, haijalishi ni mlinzi wa namna gani, ukifika wewe mwenye rumu yako, watu wanakupisha, unaingia, unafungua. Kwa hiyo maombi ya kuhusu kwenda mbinguni sina nini kwako hakuna. Si kama unanielewa wewe. Hivi mchungaji pale, wewe una funguo za nyumba yako, kuna mtu anahitaji ruhusa ili uingie ndani? Kama ni walinzi, unalipwa mshahara kukulinda wewe? Eh? Kwa hiyo wewe ukija na funguo, hata wakae walinzi wangapi hawawezi kuingia ndani mpaka wewe utokee. Tumeelewana? Huko na gari yako pale, kuna mtu ataingia? Watu wanatembea kwa mguu, wananyeshewa mvua, hawawezi kuthubutu sababu mwenye funguo hajafanyaje? Hajaja. Hey, usichukulie mambo kirahisi. Soma Biblia alafu tafakari kwamba huyu anapewa funguo za ufalme wa mbinguni na malango ya kuzimu hayatamshinda. Ni Yesu anaongea. Hakuna malango ya kuzimu yanayoshinda mtu mwenye anapendaga Mungu, hayapo. Unajua sisi tunaangaliaga tu mwili kwamba mpaka umuone mtu amevaa vizuri, ana gari, ndio unajua huyu ana Mungu. My friend, kuna mashine za Mungu hata kiatu hazina. Kuna mashine za Mungu hata nyumba hazina. Kuna mashine za Mungu hujapata kusoma. Yesu mwenyewe hakuwa hata na kiota, anatembea tu, miujiza anafanya nini? Kwa hiyo acha kujitafsiri kwenye kichwa. Haleluya, haleluya.
Mtazamaji, umeweza kuona namna ambavyo mhubiri huyu mwinjilisti Mary Bashumika amezungumza namna ambavyo kiwango cha kumjua Mungu na baraka zinapokuwa kulingana na vile ambavyo unamjua Mungu, ikiwa ni kilele cha wiki ya mwanamke FPC kitaifa, na ndio maana hata mhubiri amekuwa ni mwanamke huyo ambaye ni Mary Bashumika. Moja kwa moja kabisa twende katazame namna ambavyo ibada hii wameielewa vipi washirika na watakwenda kufanyia kazi namna ambavyo mahubiri yamekwenda.
Kwa majina naitwa Skola Pasco. Nipo kanisani hapa, kanisa la FPCT Chamazi. Tupo kwenye kilele cha siku ya mwanamke siku ya leo. Tunamshukuru Mungu kwa nafasi hii ya siku ya leo. Ibada imekuwa njema kabisa. Tunamshukuru Mungu hata kwa ujumbe ambao tumepewa siku ya leo, jinsi ya kumjua Mungu kwa viwango vya juu. Kwa hiyo siku ya leo ni siku nzuri yenye baraka tele. Nipende kuwakaribisha kila siku, siku ya Jumapili Saa 2 kamili tunakuwa mahali hapa kwa ajili ya ibada. Saa 3 kamili ibada yetu inaanza. Napenda sana kuwakaribisha ndugu, jamaa na marafiki kuhudhuria ibada ya siku ya Jumapili, kwa sababu kuna mambo mazuri, tunafundishwa vizuri, tunafundishwa neno la Mungu vizuri, na Mungu awabariki. Amen.
Mimi naitwa Grace Lucas Dia, ninaabudu hapa Chamazi FPCT. Kipekee napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya maadhimisho ya kilele cha wanawake kitaifa. Kiusema ukweli, ibada ya leo ilikuwa ni nzuri na ni njema. Tumehudumiwa na mwanamama Mary Bashukwa. Somo la leo lilikuwa linahusu kiwango cha kumjua Mungu. Kwa kweli tunashukuru Mungu. Binafsi napenda kumshukuru Mungu kwa sababu ameniongezea hatua nyingine. Nimeweza kuelewa kwamba pale ambapo unamtolea Mungu ndipo unapozidi kumjua Mungu zaidi.
Kwa majina naitwa Mr. Benjamin Athman. Ni muumini wa kanisa la FPCT Chamazi. Pia natokea Chamazi hapa hapa. Leo tulikuwa kwenye leo tarehe 21 mwezi huu wa 4 tulikuwa kwenye kilele cha siku ya mwanamke kama kanisa la FPCT, na utaratibu kila mwaka kusherehekea kilele cha siku ya mwanamke. Hakika siku hii imekuwa imefana sana. Kitu kikubwa ambacho tumetoka nacho katika ibada hii ambacho cha msingi nadhani, mwanamke ni tunu katika kanisa, mwanamke ni adhina katika kanisa. Kama kanisa tutakuwa tuna utaratibu bora wa kumshirikisha mwanamke katika kila hatua. Tutaweza kumshirikisha mwanamke katika mambo mbalimbali, na sisi wanaume tutakuwa bega kwa bega katika kuwasaidia wao, kuwasapoti. Wanaweza wakawa ni msaada mkubwa katika kuliinua na kulijenga kanisa. Kwa hiyo ni vizuri kama kanisa tukajitahidi vizuri kabisa kuhakikisha kwamba tunawashirikisha wanawake na tunawainua kabisa katika kushiriki katika ibada mbalimbali.
Mtazamaji, asante sana kwa muda wako, asante sana kwa kuweza kufuatilia ibada hii. Nina imani umetoka na kitu juu ya kumjua Mungu. Kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa, lakini pia wakati unamcha Mungu ndiyo njia ambayo inakufanya uweze kumjua Mungu, na unapomjua Mungu zaidi ndivyo ambavyo kiwango chako cha kupata baraka za Mungu kinazidi. Mimi naitwa Joseph Mashenene kutoka hapa kanisa la FPCT Chamazi chini ya mchungaji kiongozi Josias Singo. Asante.